Ni siku hizi 7 za maombolezo na matukio yote ambayo yatatokea ama ambayo yanahusu msiba huu mzito mkubwa kabisa wa taifa. Tayari tumeshatoka katika eneo la hospitali na sasa tupo katika barabara hii ya Bagamoyo Road kuelekea Mwenge na kupita katika barabara Ali Hassan Mwinyi, kisha Kilwa Road ama barabara ya Kilwa na kuelekea Uhuru. Tupo bado katika eneo hili la jeshi, lakini ni nje hospitali kwenye barabara hii. Unavyoona magari mengine imebidi yasimame ili msafara huu ama tukio hili liweze kuanza kupita. Na taarifa hii sasa inatakiwa ifikie wananchi mbalimbali ambao pengine wengine wanaweza sifike katika uwanja wa Uhuru njiani kama hivi, wengine wakianza kumlaki ama kumwaga alikuwa rais wao mpendwa kabisa mwenye historia kubwa katika ukombozi wa kiuchumi katika nchi hii ya Tanzania na alama nyingine katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Afrika vile vile na kwa dunia. Hotuba zake mbalimbali zimetueleza hivyo na kutuonyesha wazi jinsi alivyokuwa na misimamo na mwelekeo wake wa dira katika kuiongoza Tanzania, mapinduzi ya Afrika kwa uchumi vile vile na kiutawala vile vile, lakini na alama nyingine kutokea Tanzania kwenye uso wa dunia. Pikipiki unazoziona hapa ndio utaratibu unavyokuwa. Naambiwa kwamba zipo pikipiki kama kuanzia 7 mpaka 11, lakini hapa leo zipo 7 na mwendo wake utakuwa ni kilomita 20 30 mpaka pale tunapofika na uwanja wa Uhuru. Spidi yake itakuwa ni 20 mpaka 30. Maafisa hao wa jeshi na mbele yako hapa umeona ndio kiongozi wao wa huu msafara, lakini picha ikiwa pale ipo pale ya rais mstaafu, gari hilo la kijeshi lenye nembo ya rais likiwa limebeba mwili huo. Hali ya hewa ni baridi, jua si sana. Sekunde kadhaa zilizopita wakati mwili ukitolewa hospitali, mvua ilinyesha na ulipoanza kutoka basi ikakata. Pengine hii ni baraka nyingine kwa rais huyu mstaafu kwenda kulazwa mahali pema peponi. Baadhi ya watu tayari wameshaanza kujitokeza katika maeneo haya ya Lugalo kuweza kuulaki, ambao mwili huu utapitishwa katika barabara hizi zilizokutajia. Itapita vile vile katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi ya Kilwa. Kwa hiyo maeneo hayo yote ya Mwenge, Bamaga, Moroko, Mbuyuni, maeneo daraja la Selander, Posta vile vile na Kilwa, kote utaweza kwenda kushuhudia ama kuona hili tukio hivyo, ving'ora hivyo vikionyesha hiyo ishara hiyo ya msafara huu. Utulivu umetawala katika jiji la Dar es Salaam. Wakazi wa jiji hili leo wanaanza rasmi kuaga mwili huo, ambapo itakuwa ni leo, kesho na siku ya Jumanne pia, kabla ya kwenda kusafirishwa kule mkoani Mtwara na maziko yake kwa siku ya Jumatano kama ratiba ya serikali ambavyo inaelekeza. Leo wananchi mbalimbali wataweza kupata nafasi ya kwenda kuaga mwili huo na baadhi ya viongozi wa taasisi, lakini kesho hivyo hivyo wananchi na viongozi wengine wakuu wa nchi. Hapo jana tulikuletea matangazo mbalimbali kuhusiana na msiba huu, lakini kambi tulikita pale nyumbani kwake yalikuwa makazi yake Masaki, na viongozi mbalimbali pia waliweza kufika weka saini kwenye kitabu kile cha kumbukumbu na kuonyesha namna gani walivyoguswa. Alifika pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na ulivyomuona muonekano wake kabisa alikuwa ni mtu wa kuhuzunika na kusikitika sana, kwa sababu hata usiku wake alivyotoa taarifa hii ulimuona ni mtu ambaye amesikitika sana, lakini kutaka Watanzania kuendelea kuwa watulivu. Alifika vile vile Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, naye akatoa heshima zake Na kuandika saini pale kwenye kitabu cha kumbukumbu cha maombolezo. Lakini makamu wa rais, mawaziri mbalimbali, mabalozi kutoka mataifa mbalimbali, mabalozi ambao wapo hapa nchini kuwakilisha mataifa yao mbalimbali, lakini Watanzania wengi ambao walikuwa karibu na Mkapa pia walifika pale, na wananchi wengine walifika pale kutoa heshima zao, lakini pia kusaini katika kitabu kile cha maombolezo. Ni matangazo haya moja kwa moja, msafara huu, safari kuelekea katika uwanja wa Uhuru, mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania mstaafu Benjamin Mkapa, ambayo taarifa za msiba zimekuwa na mshtuko mkubwa sana kwa Watanzania, lakini kwa Wanaafrika kwa ujumla. Jeshi la Ulinzi na Kujenga Taifa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi likiwa ndio limeongoza msafara huo kubeba mwili huo kwenda katika uwanja wa Uhuru. Juu kabisa kule unaona helikopta hiyo kuonyesha kwamba ulinzi ndio kitu kikubwa sana kwenye msafara huu. Helikopta hiyo nayo ikionyesha sasa namna gani ulinzi ikisindikiza kwa juu, ikionyesha msafara huu inakuwa ni wa ulinzi wa hali ya juu kabisa, na hali imekutulia. Helikopta ya kijeshi hiyo. Tayari wananchi ama wakazi wa jiji la Dar es Salaam mbalimbali wameshaanza kujitokeza kulaki mwili huu. Hapa tupo katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, kuhakikisha nao wanapata kumbukumbu hii na kumwombea pengine akalazwe mahali pema peponi. Hichi ndicho ambacho kinatarajiwa kutokea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Matangazo haya kufikie, basi unaweza ukasogea katika barabara mbalimbali ama maeneo mbalimbali ambayo mwili huo utaweza kupita, lakini vile vile kwenda katika uwanja wa Uhuru, tukio ambalo litafanyika kwa kutwa nzima ya leo na kesho vile vile, pamoja na kesho kutwa vile vile. Si tu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, hata wa mikoa mingine ruhusa hiyo imetolewa na serikali kuja katika kuulaki ama kuuaga mwili wa rais aliyekuwa rais mstaafu mpendwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Ni mataa ama barabara za makutano hapa eneo la Mwenge. Naona hao tayari wakazi wa jiji hili wameshajitokeza hapa kwenda kuhulaki, wengine wakichukua picha hizo kwa ajili ya kumbukumbu mbalimbali. Eneo hili la Mwenge lina wakazi wengi ambao ni wafanyabiashara katika masoko haya. Ambao leo kwa sababu ni siku ya Jumapili, lakini ilikuwa ni siku ya mapumziko, na wanatumia nafasi hii sasa kwenda kuaga ama kulaki mwili huu ambao unapita katika maeneo haya. Tukikaribia katika eneo hili la ITV sasa ndo tunakaribia eneo hili la ITV, nao baadhi ya wakazi wa jiji hili wakiwa njiani wamejitokeza sasa. Bado ujenzi wa barabara hapa ukiwa unaendelea, Na muonekano tayari umeshaanza kubadilika. Hivyo ni nafasi ya msafara kama huu kuweza kupita pasipokuwa na shida kabisa, kutokana na uzuri na mahali
Mike tena iko haya.
palivyojengwa barabara hii marekebisho ya Bagamoyo. Sasa ni katika makutano nayo ya kuingia ITV. Wananchi nao wamejitokeza vile vile kuhakikisha hawapiti na kumbukumbu hii, na wengi wakiwa wametulia, wengi sura zao za majonzi, wakitoa mkono wa kwaheri ya kuonana nasi. Tutaweza kuonana naye tena hapo baadaye. Unaona helikopta mbili, moja ni ya jeshi huku na ile nyingine kule ni jeshi la polisi na nyingine ni jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, na ile kule ni ya jeshi la polisi. Ulinzi umeimarishwa wa hali ya juu. Wakuu wa jeshi, vyombo vya dola hapa wapo kuhakikisha kwamba mwili huu unafika salama kabisa ili kuendelea na ratiba nyingine. Sasa nikaribia kupita katika eneo la Bamaga kutoka Lugalo Mwenge, na sasa ni Bamaga kuelekea katika uwanja wa Uhuru kupita hii njia ya Bagamoyo. Baadhi ya wafanyakazi nao wa TBC, kwa sababu shirika la utangazaji ofisi zake nayo lipo hapo, basi wameamua kutoka nao kuweza kushuhudia ile wakitoa mkono wa kwaheri, na wananchi wengine vile vile mbalimbali karibu na chuo hiki hapa cha ustawi, wanafunzi nao hapa wakijitokeza vile vile kutoka kulaki ama kuuaga mwili huu wakiwa njiani, kwa sababu alikuwa rais mstaafu Benjamin Mkapa naye alifanya mapinduzi makubwa sana kwenye elimu. Taenzi hizo akiwa waziri wa elimu vile vile, kulikuwa na mapinduzi yake makubwa sana ambayo amefanya hata alivyoingia madarakani. Bodi ya mikopo ilianzishwa hapo, elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kulikuwa na mapinduzi makubwa sana kielimu, na katika hotuba zake mbalimbali maisha yake akisisitiza wananchi kujiongeza katika kusoma ama kutafuta maarifa, na hata ndipo akatuachia urithi wa kitabu chake kuonyesha namna gani kutaka kuwakumbusha watu kusoma kwamba ni kitu muhimu sana katika maisha yao. Hivyo wanafunzi nao wameamua kujumuika na kutoka katika barabara hizi kujitokeza pale eneo la ustawi tukipita ili kushuhudia. Sasa ni katika eneo la sayansi, nao wananchi nao wakiwa wamejitokeza vile vile kwa kiasi chake hapa asubuhi hii kwenda kuuaga wakitoa mkono wa kwaheri Benjamin William Mkapa. Na kwa mujibu wa ratiba, tukifika katika uwanja wa Uhuru, basi misa ibada ya kumwombea itafanyika na kisha matukio mengine ya kuaga rasmi yataanza kufanyika kwa siku ya leo na siku ambazo zinafuata kabla siku ya Jumatano kwenda kuzikwa pale Mkoani Mtwara Masasi, ambapo vile vile maandalizi kwa kiasi kikubwa tayari yamesha kamilika. Kwa taarifa zetu mbalimbali umekuwa ukiyapata hayo matangazo kuona nini ambacho kinaendelea juu ya ratiba ya msiba huu wa taifa la Tanzania kwa aliyekuwa rais mstaafu katika awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Tupo katika eneo la makumbusho sasa, nao wananchi kwa kiasi chake wamejitokeza, kondakta hao daladala, kwa sababu hapo pana kituo cha daladala ndani, wakionyeshwa namna gani walivyoguswa na msiba huu mzito ama mkubwa kabisa kwa taifa hili la Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia TBC1 na vile vile Radio TBC Taifa. Wananchi wakiwa pembezoni mwa barabara nao wakiwa wamejitokeza kuja kulaki mwili huu, huku tukikaribia katika eneo la Victoria napo, eneo la Victoria napo sasa mwili huu ukipita na wakazi nao hapa wameanza kujitokeza. Moja ilikuwa ni asubuhi na siku ya Jumapili ya mapumziko, lakini sasa watu wameamua kuanza kujitokeza kuja kutoa heshima zao, na wengine wakiwa wanaelekea katika uwanja wa Uhuru kule ambapo wanapata nafasi sasa kwenda kuaga heshima hizo za mwisho kabla ya mwili kwenda kusafirishwa na kuzikwa siku ya Jumatano. Mama naye akiwa ameshika ua lake pale kuonyesha mapenzi yake, lakini na jinsi alivyoguswa na msiba huu. Kutokea Lugalo, Mwenge, ITV, Bamaga, Science na sasa ni katika eneo la Victoria, mwili huu ukiwa unapita katika barabara hii ya Bagamoyo kwenda katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi kabla kuungana na barabara ya Kilwa kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Tangazo maalum kabisa ya safari hii ya mwili wa Benjamin William Mkapa kutoka katika hospitali ya jeshi Lugalo kuelekea katika uwanja wa Uhuru ukisindikizwa na pikipiki maalum hizi presidential motorcycle zikiwa saba hapa na maafisa hawa wakisema spidi yetu kwa safari hii itakuwa ni 20 mpaka 30 kutafuta katika eneo la uwanja wa Uhuru. Gari lile pengine nikuelezee kidogo zile, unaona kuna nembo pale ya rais, lakini vile vile rangi nyekundu hiyo ya gari ile ikionyesha ni ukuu ama utukufu wa kiongozi. Hii si magari, si kila mtu anaweza kupanda ama mwili wake kusafirishwa pale, ni viongozi wakuu kabisa wa jeshi, lakini vile vile na maamiri jeshi wakuu kwa sababu Rais Mkapa aliwahi kuwa amiri jeshi mkuu wakati enzi zake hizo za utawala wake. Kwa hiyo ikabidi apakizwe kwenye gari lile maalum, na kwenye viti kuna rangi nyeupe ikionyesha ni usafi na utukufu zaidi. Kwa hiyo ndio maana ikawekwa kwenye gari hilo maalum kabisa la kijeshi. Watu wakiwa sasa katika eneo hili la Morocco, kwa kiasi kikubwa na watu wakianza sasa kujitokeza sasa kulaki makutano haya ya Morocco, barabara ya Kilwa na hii Ali Hassan Mwinyi, sasa kuanzia hapa kwenda katika eneo la Sarenda, lakini vile vile Posta na sehemu nyingine kupitia barabara ya Kilwa kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Na watu wamejitokeza hapa, huku magari mengine yakiwa yalazimika sasa hapa kusimama ili kupisha msafara huu ili uweze kupita kwa heshima yake, maana ni lazima itoke heshima kubwa sana kwa Rais huyu ambaye alikuwa rais mstaafu ambaye alikuwa ni alama kubwa sana kwa taifa la Tanzania. Ita sasa katika maeneo ya polisi hapa Oyster Bay, kuelekea katika eneo la Mbuyuni na maeneo mengine kwa barabara hii ya Ali Hassan Mwinyi, nao wananchi waweza kujitokeza hapa, huku maafisa askari nao wakiwa kwenye kazi zao kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo katika barabara. Naam, hapa sasa ni katika eneo la Mbuyuni nao wanafunzi nao hapa wakiwa wamejitokeza hapa wa Don Bosco na wafanyabiashara wale ambao wa furniture nao wamejitokeza wakitupa sasa haya maua kuonyesha namna gani walivyoguswa na msiba huu mzito kabisa. Pamoja na kuwa na leo ni siku ya Jumapili, lakini watu wameanza kujitokeza kwa wingi hasa katika eneo hili la Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Wengine wameshaanza kumwaga maua yale kuonyesha heshima na upendo kwao kwa alikuwa rais wa Tanzania Benjamin William Mkapa ambaye hatunaye tena. Bado msafara ukiendelea na safari hii tukiwa sasa kwenye barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kisogelea sogelea eneo la Salenda, na tunatarajia kuingia Posta na maeneo mengine na kufika katika uwanja wa Uhuru. Salamu za viongozi mbalimbali, viongozi wakuu, marais wa nchi mbalimbali duniani zimetolewa kwa taifa hili la Tanzania kwa kuondokewa na mpendo wao ambaye alikuwa rais naye wa nchi hii mwenye historia yake kuonyesha kuguswa. Nchi nyingi, takriban nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki mapema kabisa zilianza kutoa taarifa hizo, na zipo ambazo nazo zipo katika maombolezo ile siku tatu kuonyesha namna gani wameguswa. Kenya, Uganda, nchi nyingine za Afrika Mashariki vile vile, Rwanda, Burundi, zote zikitoa hizo salamu za pole na rambirambi kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa ndio zinashuka chini kwa wananchi na Tanzania hii kwa ujumla. Nasi tumezipokea ama Tanzania nayo imepokea salamu hizo. Sasa ni katika eneo la daraja hili la Salenda, mwili huo ukipita hapo.
Bado mapema hii asubuhi, lakini baadhi ya watu tayari wameshaanza kujitokeza hapa, kama unavyoona hivyo, wakiwa wanapunga mkono kuaga kwa heri, kwa heri Benjamin Mkapa, rais jasiri mwenye uthubutu, mwenye mafunzo yake kwa viongozi mbalimbali ambao wapo madarakani sasa hivi, lakini kwa wananchi kwa ujumla. Naam, sasa tunaingia karibu katika eneo la Posta hii jijini Dar es Salaam. Msafara bado ukiwa unaendelea na karibu kila kona ya barabara, ulinzi ukiwa unaimarishwa, polisi wakiwa wameweka kambi. Hali ni ya utulivu na usalama ukiwa umetawala katika maeneo haya. Kwa msafara huu kuelekea katika uwanja wa Uhuru ulianzia katika hospitali ya jeshi Lugalo na kupita katika baadhi ya maeneo Mwenge Science na sehemu nyingine Morocco, Buyuni na sehemu nyingine, ambapo wananchi wamejitokeza nao kwa kiasi chake kwa ajili ya kuaga huu. Najua ni bado mapema sana hivi na siku ya Jumapili hii, lakini wamejitokeza hao kuonyesha namna gani walivyoguswa na msiba huu. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa TBC 1, lakini vile vile TBC Taifa ambayo unaweza kuyasikia kupitia redio hiyo ya TBC Taifa. Tukiwa tumeingia rasmi sasa katika eneo hili la Posta hapa, eneo haya kanisa la St. Joseph hapa, ambapo rais alikuwa ni muumini kubwa sana, na hata katika maisha yake amekuwa akisisitiza upendo na amani, lakini kuishi katika maisha ambayo yanapendeza Mungu.
Hilo la posta zamani, na wananchi wakijitokeza kulaki kuaga mwili alikuwa mstaafu Rais Benjamin William Mkapa. Wananchi hao wamejitokeza hapo kuaga. Na kanisa hilo la St. Joseph hapo, nao wananchi nao kiwepo katika kulaki huu mwili, na ndivyo ambapo napita hapo kuelekea kituo kikuu cha polisi.
Naam, asante studio. Sasa mwili huu unakaribia kabisa katika viwanja vya Uhuru, eneo hili la hilo, huku wananchi mbalimbali wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kulaki mwili wa Mkapa kuelekea katika viwanja vya Uhuru. Tupo katika barabara ya Kilwa sasa, eneo hili la chuo cha polisi ufundi. Watu nao wakianza wamejitokeza kwa ajili ya kulaki mwili huu, safari iliyoanzia katika hospitali ya jeshi Lugalo kuelekea katika viwanja vya Uhuru. Matangazo moja kwa moja kupitia TBC. Mimi naitwa Halid Gangana, tutashirikiana na wenzangu ambao wapo studio, Janet Leonard na Wilberforce Ngoto, ambao tunakupeleka hadi katika uwanja wa Uhuru ambapo tutaendelea na wewe vile vile na matangazo haya ya kuaga rasmi sasa kwa siku tatu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na hata wale ambao sio wa jiji la Dar es Salaam ambao pengine ni karibu kuja Dar es Salaam, pengine wakishindwa kwenda katika kule Mtwara, lakini vyote inaruhusiwa, unaaga unakwenda vile vile, ikiwezekana kwenda Mtwara kwenda kuzika. Vyote serikali hiyo imeruhusu, lakini katika kuaga rasmi jiji la Dar es Salaam leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo ni vyema ukatumia nafasi hizo katika siku tatu hizi kusogea. Wananchi katika eneo hili nao pembezoni mwa barabara hii Kilwa wamejitokeza hapo katika kuulaki ama kuuaga mwili ama kushuhudia msafara huu ambao unaongozwa na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, lakini vile vile na jeshi la polisi, pikipiki hizo za msafara, lakini magari ambayo yapo kwa msafara ni mengi sana katika barabara, njia ya barabara, tukiwa na ulinzi wa kutosha, lakini vile vile kwa anga upo ulinzi wa kutosha, helikopta mbili hizo za JWTZ, lakini vile vile na jeshi la polisi zikiwa zinaangaa ama zinapita huko katika anga kuhakikisha chini kwenye barabara kunakuwa na usalama na ulinzi ni wa kutosha. Sehemu mbalimbali katika kona mbalimbali kulikuwa na kambi maalum za jeshi la polisi wakiwa wanalinda hali ya usalama, lakini vile vile kuelekeza katika barabara, ikiwa huu sasa ni msafara, hata safari zile inabidi zingine magari hayo yasimame kwenye msafara kupisha huu msafara huu. Kona hii ya bandari TPA kuelekea katika uwanja wa Uhuru. Safari ilianza kuanzia saa 3 kama na dakika 3 hivi 5 kwa hospitali pale Lugalo. Tukikaribia kwenye saa 3:30 sasa mara 4 kasoro hivi, bila shaka tutakuwa tayari tumeshafika katika uwanja wa Uhuru ambapo ni dakika chache sana kutoka katika eneo hili kuingia katika uwanja wa Uhuru. Naona njiani hao wananchi wengine wakikimbia kuingia katika uwanja wa Uhuru kwa sababu ni eneo la karibu hapa. Safari hiyo wengine wakielekea hapo. Ndio vile vile wengine tayari wameshafika kwa ajili ya kushuhudia tukio hili.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, tuko sasa kwenye mataa hapa ama kuona hii barabara ya Makutano kuingia katika uwanja wa Uhuru, na nje ya uwanja huu pia wakazi wa jiji hili, wananchi mbalimbali wakiwa wamejitokeza kulia kwa mbali, unaona kwenye milango watu wengine wakiwa wanaingia katika uwanja huu. Ni kama dakika 40 hivi zimetumika kwenye safari hii kufika katika uwanja wa Uhuru. Tayari tumeshafika uwanja wa Uhuru na takiwa sasa ni kuingia sasa katika uwanja huu. Nje hii katika lango hili, msafara huu ukiingia. Nikiunganishe basi na wenzangu ambao tayari wameshakita kambi hapa, Amini Anthony Mgeni na Frola Mwano kwa ajili ya kuendelea na matangazo haya. Mimi ni Halid Ganga na naona na nyimbo za maombolezo zikiwa zinaendelea hapa. Na Amini Anthony Mgeni na Frola Mwano, kama mnanisikia, mnaweza mkaanza kuendelea na matangazo haya kabla sijawaunga tena nanyi katika kuendeleza matangazo haya.
Mheshimiwa kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, kwa heshima na taadhima, naomba tusimame kupokea mwili wa mpendwa wetu ambao unawasili hivi sasa.
Tumeshakata, si ndio? Tumekata.
Mama Anna Mkapa ametangulia hapo pamoja na wanandugu wengine wanawasili kuambatana na mwili wa mzee wetu. Kinachoendelea hivi sasa ni itifaki tu ya kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa ili mwili sasa uweze kuletwa katika eneo ambalo limeandaliwa, na baada ya hapo itifaki ya kanisa itaendelea. Lakini kwaya kwanza itachukua kwa kata wimbo wa Dar es Salaam, wao ndio watatuongoza kwa ajili ya makaribisho, alafu tena kiongozi wa dini atatuongoza kwa ajili ya misa maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mzee wetu. Nendeni mketi, kuombeni na miji yenu. Majonzi, huzuni na simanzi, lakini hatuna budi wa Tanzania kupokea na kukubali. Sisi
Sogea mpaka kule. Tukio la kumwaga Benjamin William Mkapa ambalo tayari sasa limeshafika hapa. Oya. Huko basi. Tulia hapo hapo. Hapo ndo mwisho.
Raha ya milele.